Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma zake azza wa jalla, ama leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, na muomba kwa huruma yake aweze kutuwezesha kuweza kulikamilisha hili la leo. Ama kipindi changu kinaitwa Ndoto Yako Maisha Yako, na katika kipindi hiki chetu cha fasiri za ndoto leo nitakueleza ndoto ya bahari, kuota bahari usingizini. Nini maana yake? Najua wengi mmekwisha pata kuota bahari usingizini. Na kabla sijaianza ndoto hii, kwanza nikwambie ndoto yako ni maisha yako, kwa sababu ndoto yako inakuelezea maisha yako yote kwa ujumla namna yalivyo. Lakini pia ndoto yako vile vile ni bishara kwako, inakubashiria yale mazuri aidha uliokuwa nayo, kama ulikuwa na pesa nyingi na nini na nini, chanzo cha kuharibikiwa ni nini, pesa yako ulionayo hivi sasa ili iweze kuendelea inatakiwa iweje, au hivi sasa kuna mali yako, kuna mambo mazuri ambayo yanakuja ili uweze kuyapata iweje. Lakini pia ndoto yako vile vile ni nidhari kwako, kwa sababu inakuhofisha na yale ambayo ni mabaya, maradhi, mitihani, hasadi, kurogwa, sijui mashetani, sijui vitu gani, na mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza kutokea katika maisha yako. Katika maisha yako ya namna hiyo, ili uweze kunusurika na mitihani hiyo, basi biidhnillahi tabaraka wa taala inatakiwa uweze kuweza kunusuru yake, kupata nusura yake Allah tabaraka wa taala. Inshallah leo tutaanza na ndoto ya kuota mwezi, kuota bahari usingizini kwa uwezo wake subhanahu wa taala. Nianze kwa kusema ya kwamba kwa mujibu wa wanawazuoni Ibn Sirin, An-Nabalasi na wengineo wameeleza kwa mapana na marefu kuhusiana na ndoto. Sasa tukianza na nukta ya kwanza ya ndoto hii ya bahari, tunasema ama kuota bahari kunajulisha haya yafuatayo, kwamba utapata kitu ulichokuwa unakihitajia. Kuota bahari maana yake ni kupata kitu ambacho unachokihitajia. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota bahari tunasema ama bahari kwenye ndoto pia inajulisha kwa kila aliye mfalme au kwa kila aliyekuwa na cheo au kwa kila aliyekuwa na uongozi au kwa kila aliyekuwa na ilmu, ndiyo maana ya bahari. Ama pia bahari usingizini, nukta nyingine tunasema atakayeota kuwa kazamia baharini, basi ndoto hiyo nayo inamjulisha ya kwamba utaingia katika kazi za uongozi na ndani ya kazi hiyo kutakuwa na mambo ya udanganyifu. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya ndoto ya kuota bahari. Ama nukta nyingine ya ndoto ya kuota bahari tunasema, na kama mtu kaota kazamia baharini kisha akanywa maji ya bahari huko alikozamia, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utapata mambo mengi makubwa hapa duniani na umri wako utakuwa mrefu sana. Lakini pia nukta nyingine ya ndoto ya kuota bahari usingizini tunasema, na kama mtu kazamia baharini kisha akanywa maji mpaka akakata kiu huko alikozamia huko baharini, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata mali nyingi kutoka kwa kiongozi wa mali ambayo utadumu nayo maishani mwako. Lakini pia nukta nyingine ya ndoto ya kuota bahari usingizini tunasema, atakayeota kuwa akaiona bahari kisha akasimama juu ya maji ya bahari yenyewe, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utapata kutoka kwa kiongozi, utapata kitu kutoka kwa kiongozi, au utapata kutoka kwa kiongozi jambo ambalo unalolihitajia, yani jambo unalolihitajia utalipata kutoka kwa kiongozi. Lakini pia nukta nyingine ya ndoto ya kuota bahari usingizini tunasema, atakayeota kaiona bahari imekauka hadi imekuwa ndogo sana, yani imekauka kabisa na imekuwa ndogo sana, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba uongozi wako utakuwa dhaifu, au utashushwa cheo, au utafukuzwa kazi, au utafukuzwa kazini.
Nukta nyingine ya ndoto ya kuota bahari usingizini, tunasema atakayeota kuwa alikuwa anaogelea baharini ndani ya usingizi wake, kisha akajiona anatoka ndani ya maji hayo ya bahari alipokuwa akiogelea, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba kama aliyeota njozi hiyo alikuwa ni mtu mgonjwa sana wa maradhi ya aina mbalimbali, basi maradhi yatamuondoka, na kama ni mtu mwenye matatizo, basi matatizo hayo yatamuondoka. Manake hapo unakuwa umeenda kuondosha nuksi na mikosi na mabalaa, mashetani na machawi yote. Lakini pia atakayeota, nukta nyingine hii kwamba atakayeota anaogelea baharini, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba unajitibia matatizo ulionayo na utakuwa umeukata ubaya na shida zote zinazokusumbua katika maisha yako. Ama nukta nyingine ya ndoto ya kuota bahari usingizini, tunasema atakayeota anaogelea mpaka akaenda mbali zaidi kiasi kwamba hata wale waliopo fukweni hawamuoni tena yule alivyokuwa akiogelea, hawakuoni tena, basi hiyo ndoto inakujulisha kwamba umekwisha kata tamaa ya maisha yako. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya ndoto hii nitaishia katika nukta hiyo kwa siku hii ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Siku nyingine tutakuja kuendelea na mambo mengine yanayohusu ndoto yako, maisha yako. Leo tulikuwa katika ndoto yako na maisha yako, tulikuwa na ndoto inayohusu bahari usingizini. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijakuaga nipende kuambia kwamba ndoto yako ni bishara yako, kwa sababu ndoto inakubashiria yale yaliyokuwa ni mazuri uliyokuwa nayo au ulionayo sasa au yanayotarajia kuja, ili uweze kuyapata. Na ili uweze kuyapata mazuri hayo, ni vyema ukaomba dua inayoendana sambamba na ndoto namna gani ilivyokuja, ili kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana aweze kukupa kheri nyingi ya matukio hayo ya ndoto yako. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa sababu inakuhofisha na yale mabaya ambayo edha ulikuwa na maradhi, mitihani, matatizo, nuksi, mikosi, au hivi sasa ndio mambo hayo yameshamiri, au hapo baadaye patatokea maradhi mazito, mitihani mikubwa, utafukuzwa kazi, sijui utafanya nini, dhiki za kila aina. Ili kuyaondosha hayo ni kumwomba Allah tabaraka wa taala akuondoshee mitihani hiyo. Hizi ndio maana za ndoto namna zilivyo. Inshallah nikuage, ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.